Profile ya leo tutaangazia maisha ya GeorDavie Nabii Mkuu. Nabii Mkuu GeorDavie ni mzaliwa wa Singida aliyezaliwa tarehe 25 Aprili mwaka 1965. Ni mwanzilishi na kiongozi mkuu wa kanisa la Ngurumo ya Upako ambaye Mungu alimuita katika huduma ya kifalme kupitia huduma mbalimbali, kuanzia kuongoza sifa na ibada hadi kuhudumu kama mishonari wa kitume, mwalimu wa Biblia, mwinjilisti na mchungaji. Aliyezaliwa kwenye familia ya Bwana Moses na Bibi Fobi Kasambale. Amepata elimu yake ya msingi katika shule ya Madudiko na sekondari shule ya Minaki huko Singida. Kwa bahati mbaya hakupata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu, lakini alisikia wito wa sauti ya ndani kusomea uchungaji. Lakini alisoma online, yaani kwenye mitandao ya kijamii, hadi kufanikiwa kupata PhD ya huduma ya uchungaji. Lakini ishara na maajabu yalionekana tangia utoto wake. Bila shaka atakuwa ni mnadhiri wa Mungu.
Sisi wazazi wake hatukujua kwamba ametupa mtoto huyu baadaye atakuwa nani, lakini ishara na maajabu yalionekana akiwa yuko hivi.
Safari yake ya utumishi ilianza mwaka 1999, wakati ambao hakuwa na madhabahu rasmi, yaani kanisa. Alianza kutoa huduma ya kiroho sebuleni nyumbani kwake. Ibada ilikuwa ikifanyika kila siku ya Alhamis saa 10 jioni. Taratibu watu wakaanza kuongezeka, hivyo iliwalazimu kufanya ibada hiyo nje, yaani uwanjani, pasipokuwa na kanisa. Kukawa na waumini 120 kwa muda wa miezi minne tu. Kutaniko liliongezeka hadi waumini 1000 na katika mwezi wa 12 hadi waumini 3000. Na kufikia mwaka 1992 ikaanza kutambuliwa na wengi huduma yake ya kitume. Na leo hii maelfu ya waumini wanasali kanisani hapo kutoka mataifa tofauti duniani kwenye ibada hii ya Ngurumo ya Upako chini ya kanisa la GeorDavie Ministry Ngurumo ya Upako. Mungu amempa neema ya kufanya mikutano mikubwa nje na ndani ya Tanzania. Amekuwa chanzo kikubwa cha ukuaji wa kiroho kwa watu wengi na mshauri wa watu tofauti kuanzia ngazi za juu hadi ngazi za chini, ikiwa ni pamoja na viongozi wa serikali, wanadiplomasia na wafanyabiashara, kufikia maelfu ya maelfu kote Afrika, Ulaya, Mashariki ya Kati na Marekani kupitia huduma za kichungaji, kufundisha, unabii na udhihirisho wa miujiza, ishara na maajabu kupitia madarasa ya Kingdom Congress na mikutano, vipindi vya runinga na kituo chake cha redio cha FM 99.3 Arusha, Tanzania. GeorDavie ni baba na mshauri wa maelfu ya waumini na watumishi wa Mungu kutoka duniani kote na mwandishi wa vitabu vinavyoelezea viwango vya serikali ya ufalme wa Mungu. Mnamo mwaka 2004, Nabii Mkuu GeorDavie alisema, Yesu Kristo alinitokea kwa macho ya wazi, nilimwona akiwa ameshikilia rundo la funguo zenye ukubwa tofauti, na kila funguo ilikuwa na jina la kidini. Mengine niliweza kutambua, lakini mengine sikuweza kuyatambua. Na nikasikia sauti ikisema nami, nenda ulimwenguni na uniwakilishe kama msemaji wa ufalme na kufanya kazi nilizofanya na zaidi, kuweka watu wangu huru kutoka utumwa wa kidini kupitia huduma za kufundisha na unabii. Nabii mkuu alisema kuanzia hapo ndipo alipoanza kuona mtiririko mkubwa wa mwendo wa nguvu za Mungu, miujiza mikubwa na upanuzi wa haraka wa kutaniko la kanisa lake hadi leo. Na kanisa lake kufikisha matawi 147 duniani kote kupitia huduma yake ya unabii.
Hakika Nabii Mkuu GeorDavie ana upendo unaodhihirika wazi, si tu kwenye kinywa chake bali kwenye matendo yake. Hayo yamethibitika kuwa yeye ndiyo mtu wa kwanza wa Tanzania kufanya utafiti kuhusu watoto waishio kwenye mazingira magumu, hasa watoto wa mtaani, kisha kuchukua hatua ya kuanzisha kituo cha kuwalea watoto hao kilichoitwa GeorDavie Lighthouse Foundation katika ukanda wa kaskazini mwa Tanzania. Ikampendeza kuwapa chakula, nguo, makazi na elimu. Pia Nabii Mkuu ndiye mwanzilishi wa kwanza wa matamasha ya Injili Tanzania na kubeba hisia za watu wengi kwenye muziki huu wa Injili. Kwa sasa Nabii GeorDavie yeye ni baba, ni mume, ni baba wa kiroho kwa watu wengine, lakini Mungu amemjalia kupata watoto watatu kwenye uzao wake. Lakini kwa sasa akiwa amebakia na watoto wawili, ambapo mmoja amelala katika Bwana. Tunaamini kwamba Bwana alitoa na akatwaa, jina lake lihimidiwe milele. Amina. Nikukumbushe tu kwamba Nabii Mkuu GeorDavie ndio nabii wa kwanza aliyekuja Tanzania kwa jina hili la nabii na kufanya huduma ya kinabii Tanzania yote. Jina langu ni Caroline Francis.
Hallelujah! Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus.
The Spirit Show.